Habari yako kaka?
Safi, kwema, habari ya kazi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui kwako.
Mungu ni mwema, mambo yanaendelea.
Namshukuru Mungu na tunaona kwamba leo dabi imehamia Tanga. Sasa kuelekea katika dabi, we kama mchambuzi bwana Steve, kwanza yawezekana umeona dabi nyingi sana. Unaweza kufikiria kwamba dabi ya leo itakuwa dabi ya aina gani?
Kweli. Katika dabi ambazo nimezishuhudia au nimewahi kuzishuhudia ni dabi bora, lakini dabi ya leo naweza kusema ni bora zaidi ya zile ambazo zimetokea kwa namna tofauti, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita Simba na Yanga wamekutana, kila mmoja alitamba kwa nafasi yake, lakini msimu huu Simba na Yanga wanakwenda kukutana katika uwanja wa ugenini. Kwa hiyo huko tunazungumzia katika jiji la Tanga, jiji la Marashi. Sasa ni kwamba kila mmoja ametoka kwenye pre-season ambao wamekaa, mwingine Yanga alikaa Avic Town, Simba alikuwa ameenda kule nchini Uturuki, lakini wamefanya usajili kila mmoja kutokana na maeneo ambayo wameona na mahitaji muhimu zaidi. Lakini Yanga wanaingia kwenye mechi ya dabi ya kwanza ikiwa ni mechi ambayo wana kocha mpya, kuna baadhi ya maingizo ambayo wamefanya kutokana na msimu uliopita kufanya kuwa bora zaidi kuingia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Simba msimu uliopita na misimu miwili ya nyuma ilionekana kuwa si bora zaidi, ndio maana amefanya usajili mkubwa zaidi, maingizo ya wachezaji zaidi ya 9 katika kikosi cha kwanza. Maana ni kwamba Simba ambayo imeona inataka kujipambanua zaidi kuelekea msimu huu. Kwa hiyo tunaweza tukaanzia hapo katika swala la usajili ambao Simba ameufanya, lakini pia usajili ambao Young Africans ameufanya kwenda kuongeza baadhi ya nguvu kwenye maeneo ambayo yameonekana kuwa ni dhaifu kwa msimu uliopita au maeneo ambayo yameonekana kuwa na dosari katika msimu uliopita. Lakini ukiangalia mazingira ya dabi ya nje yamekuja tofauti, kwa sababu misimu mingi tumezoea kwamba inachezeka ndani ya viwanja vya Benjamin Mkapa au ile ya Lake Tanganyika msimu wa 2019-20, lakini kwa mara ya kwanza dabi inachezeka Tanga, dabi ambayo inakuwa na mvuto wa aina yake, kila mmoja kutaka kurudisha heshima kwa upande wa Simba, lakini Young Africans kuendeleza pale ambapo aliishia misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo tunaweza tukaanzia hapo kwamba dabi na mvuto wa aina yake inakuwa ni dabi ambayo ina chachu kubwa zaidi.
Ukiitazama Yanga michezo yake miwili ya mwisho alishinda goli moja dhidi ya Kaizer Chiefs, akaja akashinda goli mbili dhidi ya Azam FC. Je, inaakisi nini kuelekea kukutana na kikosi cha Simba ambacho wao michezo miwili ya mwisho wakipata goli 2-0 dhidi ya Power Dynamo katika tamasha lao la Simba Day, pamoja na mchezo wa juzi ambao walitoka sare ya bila kufungana na Singida United? Inaakisi nini michezo hii kuelekea mchezo wa leo?
Mechi ya kwanza ya wiki ya wananchi ambayo Yanga alicheza dhidi ya Kaizer Chiefs ilikuwa ni mechi ambayo wengi wetu tulivyoiangalia ni kwamba Yanga ilikuwa imekosa ile game time mara nyingi, kwa sababu wametoka pre-season hapo kuwa na pre-season nzuri, Yanga ilionekana kuwa bora kipindi cha kwanza, kipindi cha pili mambo yakawa yanabadilika. Lakini baada ya kumaliza tamasha lao walirejea kwenye viwanja vya mazoezi. Mwalimu Gamondi akaona baadhi ya maeneo ya kuboresha, na hata mchezo dhidi ya Azam juzi ulioona Yanga ambao walikuwa bora zaidi uwanjani, kwa sababu tuliozoea Yanga kipindi cha Nabi wanacheza zaidi katika muda ambao wana mpira, lakini juzi dhidi ya Azam FC kwenye nusu fainali Gamondi ulimuona anaambia vijana wao wapushi zaidi, hata muda ambao wachezaji hawana mpira mguuni, Yanga walionekana kuwa bora. Uwepo wa Max Nzengeli uliona namna gani alivyokuwa anavifanya zile tackling, uliona uwepo wa Yao katika eneo la kulia ambao mara nyingi alikuwa anacheza Juma Shaban. Baada ya msimu uliopita, msimu huu hayupo, lakini umeonekana kuwa bado hakuna mabadiliko makubwa zaidi. Lakini pia hata ingizo jipya ambalo Young Africans wamelifanya eneo la mbele, ameondoka Fiston Kalala Mayele, yuko Kennedy Musonda, lakini pia Clement Mzize ambaye alikuonekana kuwa bora zaidi kuingia kwenye cha pili kwa mchezo dhidi ya Azam FC. Alionekana kuwa na yale mazingira kwamba anajua namna gani ya kucheza, anajua namna gani ya kulinki na wenzake. Yanga alionekana kuwa bora katika mazingira hayo. Yanga haijabadilika sana kutokana na ile Yanga ambayo Nabi aliiacha, kwa sababu falsafa za Nabi na falsafa ya Gamondi. Gamondi ameanzia kwenye falsafa ambayo Nabi aliishia, kwenda kidogo kidogo kuingiza falsafa yake mpya ambayo anaamini msimu huu inaweza kuwa ni bora zaidi. Ameanzia pale Nabi ambapo aliishia msimu uliopita. Kwa hiyo Yanga amezidi kuwa bora, ameendelea pale ambapo aliishia Nabi msimu uliopita.
Na ukiachana na hivyo bwana Steve, tukikupa sasa viatu vya kocha Nabi, I mean vya kocha Gamondi pamoja na kocha Robertinho, tukakupatia viatu hivyo leo kwamba wewe ndio upange kikosi cha Simba pamoja na cha Yanga. Je, wewe kama mapendekezo yako kama mchambuzi mkubwa sana hapa Tanzania, ungeanza na kikosi gani na ungeanza na mchezaji gani?
Kila game inakuwa ina mahitaji yake.
na mwalimu anakuwa anaangalia ni aina gani ya mchezo kwenda kuwatumia wachezaji wa aina gani. Nikisema hivyo namaanisha kwamba kuna baadhi ya mechi ni ngumu na kuna mechi za maamuzi. Hii mechi ni ngumu na mechi ya maamuzi. Young Africans anakwenda anahitaji ushindi siku ya leo. Simba anahitaji kwenda anapata kupata ushindi siku ya leo. Kwa hiyo hata aina ya kikosi ambacho anakwenda kuingia nacho mwalimu wa Yanga na wa Simba itakuwa kila mmoja kutokana na approach ya mchezo ambao anahitaji. Nikukumbusha mchezo wa mwisho Yanga na Simba, Simba anashinda bao 2-0 Benjamin Mkapa. Robertinho aliingia na kikosi ambacho watu wengi hakukidhania kwamba kinaweza kwenda kuanza vile. Aishi Manula yupo majeruhi, eneo la katikati Kanuti hayupo, ameanza na Erasto Nyoni. Wengi wao walidhania kwamba Simba anakwenda kupoteza kwenye ule mchezo, lakini ikatokea surprise ndani ya uwanja, Simba akashinda bao 2-0. Ni aina pia mwalimu alivyoambia vijana wangu, leo ninawaamini kwenye approach yangu hii hapa, naiweka mezani, nahitaji mkanipatie ushindi. Ndivyo hivyo Young Africans, Gamondi anakuwa anawaambia wachezaji wake, nahitaji hichi mkanifanyie ndani ya uwanja, kwa sababu hii ni mechi ya maamuzi, nahitaji wachezaji wa maamuzi. Nikianza upande wa Young Africans, nyuma bila shaka Djigui Diarra kwa ubora aliokuwa nao, lakini 4 na 5 nitakwenda kuanza na Nondo pamoja na Dickson Job. Kwa upande wangu na maana Job na Nondo ndio kuwa pacha bora zaidi kwa msimu uliopita, lakini kama Job hatakuwa vizuri nitaenda na Baka, lakini 2 na 3 nitaenda moja Lomalisa, moja atachukua Yao, lakini midfielder za katikati mimi nitaenda na ile ile pacha ya juzi na nitaenda na Mudathir Yahya Abbas pamoja na Khalid Aucho. 7 nitamchukua moja Max, winga moja nitamchukua Faridi Musa. Namba 10 nitaanza na Stephane Aziz Ki, alafu namba 9 naweza nikaanza na Kennedy Musonda au Clement Mzize kutokana na aina ya mchezo ambao ninao, au naweza nikaamua nisianze na Aziz Ki nikaingia na double striker Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda, kwa sababu Musonda mara nyingi akiwa amesimama mwenyewe kama namba 9 ameonekana kuwa kwa ufanisi zaidi, lakini akiwa na wachezaji wawili ambao wote wana asili ya kuwa na washambuliaji, Musonda ameonekana kuwa hatari zaidi kuliko akicheza nafasi yeye pekee kama namba 9. Kwa hiyo naweza nikaingia na hapo hizo mbili katika mchezo wa leo dhidi ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa Simba, golini nitaanza na binafsi nitaanza na Ali Salim, sababu ameshaanza kupata ile hali ya kujiamini imerudi baada ya kupoteza kwenye nusu fainali ya dhidi ya Wydad Casablanca. Mchezo wa juzi amefanya ametoa penalty moja imemfanya kurudi mchezoni, lakini mbili back line ya nyuma sio iharibu. 2 atakuwa Shomi, 3 Zimbwe, 4 na 5 na Ashia Malone pamoja na Inox. Lakini 6 mimi nitaanza na Fabrice Luamba Ngoma, lakini 8 nitacheza na ataingia Mzamiru Yasin. Winga moja atachukua Kibu Dennis, winga moja nitampa Moses Phiri au Saido Ntibazonkiza, kisha namba 10 nitamweka Chama pamoja namba 9 atasimama Jean Othos Baleke. Kikosi changu ni hicho na formation yangu yote ni 4-2-3-1.
Bwana, na imani watazamaji wa Costa Television sasa wamekuelewa zaidi na wamekupata, lakini bado tunase hapo kwenye midfield ya Simba hapo kuna viungo wakatashoka kati ya pamoja na Ngoma. Sasa wengi mashabiki wakiwa wanataka wanasema kwamba wacheze wote, wengine wanasema Punda naye acheze. Kipi ni kipi na kipi ni kipi kama wewe mchambuzi?
Nilivyomwangalia Ngoma kwa michezo miwili ambayo amecheza, ametokea substitution, na nikimwangalia Mzamiru binafsi mimi ninaamini moja ya midfielder ambayo inakwenda itakuwa tishio kwa msimu unaoanza hivi karibuni Agosti 15 ni kati ya Mzamiru Yasin pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Kwa nini nakwambia hivyo? Fabrice Luamba Ngoma ni deep lane playmaker, anaanzia mashambulizi kutengeneza chini kuanzia kwenye ile back four yake. Lakini Mzamiru ni mzuri zaidi kwenye kuvunja au kwenye kufanya clearance, zile tackling. Mzamiru Yasin ni mzuri zaidi, lakini Ngoma pia ana uwezo wa kupiga zile penetration pass, ni mzuri pia kwenye kupiga zile pass za kuama upande mmoja kwenda upande mwingine. Ana pia na uwezo wa kuchezesha timu au kuituliza timu na kuamua timu icheze katika tempo gani katika muda husika. Lakini kwa upande wa Mzamiru Yasin pia anakofa kitu kingine cha ziada, anakimbia zaidi uwanjani. Ni mtu ambaye anakwenda kunusa hatari iko wapi, anakwenda kufanya tackle, anakwenda kufanya interception. Kwa hiyo Mzamiru Yasin nampenda kwa faida ambayo alikuwa nayo. Lakini kwa Kanuti, shida moja ambayo mara nyingi nimeiona hata kwenye michezo miwili ambayo ameanza ya juzi dhidi ya Singida na ule ambao kwenye Simba Day, ni kwamba Kanuti amekuwa kama amekosa game time nzuri. Baada ya mapumziko mafupi, Kanuti kuna vitu amevipoteza.
Hali ya kujiamini akiwa na mpira amepoteza, lakini ile hali ya kwenda kunusa hatari kwake Kanuti amepoteza. Kwa hiyo binafsi, kwa licha ya Ngoma kutoka majeruhi, lakini nina opt kwenda na kuanza na Mzamiru pamoja na Fabrice Luamba Ngoma kwa kile ambacho amekuonyesha kwa michezo miwili ya mwanzo. Lakini option yangu ya pili itakuwa ni kwenda kumchezesha yule kiungo ambaye ametokea nchini Kenya, nitakwenda kumuopt leo pia kumchezesha, lakini kwa Kanuti bado binafsi sioni kama na ile makali yake ya msimu uliopita mpaka hivi sasa anayo kabisa.
Bwana, nikushukuru sana Steven.
Yeah.
Na baada ya kipindi cha kwanza kuisha tunaweza tukakurejea tena tupate tathmini yako tena.
Haina shida. Kitu ambacho natamani tukizungumze pia kwa upande wa Young Africans ni mara nyingi watu wanazungumza eneo la ushambuliaji wa Young Africans, kumekuwa na wachezaji wengi. Kuna mshambuliaji wao mpya anaweza akaanza leo, naweza nikukuibia siri hiyo, lakini Scott Makubela amepona pia, anaweza kaa ni ingizo la Gamondi katika kufanya surprise katika eneo la winga moja, kama ni kulia au kushoto. Jezudu Kafari Morocco mchezo uliopita hakuwepo kutokana na kadi nyekundu ambayo alipata mchezo dhidi ya Tanzania Prison kule Mbeya. Leo amerejea uwanjani. Kwa hiyo Gamondi ana option kubwa zaidi katika eneo la zile wings zake, nani amtumie Jezudu Kafari Morocco, Maxi amtumie Faridi Musa Maliki, amtumie Skudu Makudubela au amtumie nani katika eneo la winga. Kwa hiyo ana option kubwa zaidi pia mwalimu wa Young Africans kutokana na kile ambacho anatamani kwenda leo wachezaji wake kwenda kuimplement katika mechi ya ushindani, kwa sababu ameona vijana wake kwenye mechi ya uwanja wa mazoezi wanafanya nini, lakini pia anatamani kile ambacho amekuonyesha uwanja wa mazoezi akakiimplement kwenye mechi kubwa kama hii, mechi ya maamuzi, mechi ambayo ni dabi. Licha ya mchezo wa kawaida, ikumbuke ni dabi ya Kariakoo ambayo ni ya Tanga. Kwa kila mmoja ni mechi ambayo mwalimu anaweza kupata credit kubwa, lakini pia ni mechi ambayo mwalimu, uongozi wa klabu moja kama ni Simba au Yanga wanaweza kaanza kumtilia mashaka mwalimu wao ambao kuelekea msimu ujao ambao wanao mpaka hivi sasa.
Bwana, na imani wamekuelewa zaidi na wamekupata zaidi Steven. Na mimi nikutakie maandalizi mema kuangalia mchezo huo.
Nikushukuru sana, nikutakie kazi njema.
Shukrani sana.